E bwana, karibu sana ndani ya GTM, ikiwa ni siku nyingine ambayo tunakuwa tunapeana taarifa ambazo zimechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii hususan masuala mazima ambayo yanahusiana na burudani, infotainment, yani zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinahusiana na burudani. Basi home of news, home of entertainment is we Gossip Trending Media. So cha muhimu ni kuungana na sisi kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na Gossip Trending Media. Keep subscribing, share, like, comment, lakini usisahau kuacha comments yako juu ya kile kitu ambacho tunakwenda kukizungumzia au kitu ambacho unatamani kukisikia juu ya Gossip Trending Media. So leo mi kwenye Gossip Trending Media kwenye issue nzima ya music, so kutokea kwenye kiwanda cha music hapa Tanzania, yani 245 na ukanda wa Afrika. E bana, leo nitakuletea A-list ya wasanii ambao wanaongoza kwa subscribers huko mjini YouTube Afrika. Nani amekamata nafasi ya kwanza kwenye vile top 10, lakini mpaka top 20, yani kuanzia nafasi ya 20 mpaka nafasi ya kwanza. Nikupe tu taarifa, Tanzania wameingia watu watatu, ni Diamond Platnumz, lakini pia utamwona Harmonize na Rayvanny, ndio weusi watu pekee ambao walitoka katika A-list hiyo na kuweza kuingia katika hizo category za subscribers wengi, watu wenye subscribers wengi kwenye mtandao wa YouTube. So twenzetu tukazi count kuanzia nafasi ya 20 mpaka nafasi ya kwanza ili tuweze kutambua nafasi hizo zimekamatwa na nani na wametoka nchi gani, huku nikikupatia taarifa mbalimbali kama infotainment. As you all, nakuwa nakupatia taarifa zote ambazo zinachukua headline sana kwenye mitandao ya kijamii, mastori ya masuperstar nje na ndani ya Tanzania. Twenzetu tukazi count kuanzia nafasi ya 20 mpaka nafasi ya kwanza, halafu tutasogea mpaka nafasi ya kwanza. Nani ameweza kushika nafasi ya kwanza katika hizi ranks za watu wenye subscribers wengi kupitia mtandao wa YouTube. Usisahau mimi naitwa Chris JR. Tuenzetu tukazi count. Nafasi ya 21 imekamatwa na CKay kutoka Nigeria na milioni 4.1, huku nafasi ya 20 ni Davido akiwa na milioni 4.16, lakini 19 ni Tyla kutokea South Africa na milioni 4.23. 18 ni Mohamed Mama Hamaki ye kutokea Misri ana milioni 4.29, lakini nafasi ya 17 ni Rema kutokea Nigeria yana milioni 4.51, huku nafasi ya 16 ikishikiliwa na Fally Ipupa kutokea Congo ana milioni 4.51. Nafasi ya 15 ni Harmonize kutokea Tanzania, Konde Gang, CEO wa Konde Gang anashika nafasi ya 15 kwenye A-list ya wasanii kutokea Afrika ambao wana subscribers wengi kupitia mtandao wa YouTube. By the way, Harmonize leo jioni anachia ngoma yake na Nandy video ambayo inaitwa Usemi Sina. Harmonize amethibitisha hilo mara baada ya kuweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa Insta story zile chatting ambazo alikuwa anachati kupitia WhatsApp. So imethibitishwa kwamba ngoma hiyo itatoka jioni ya leo. Lakini nafasi ya 14 ni Hamza Namir kutokea huko yana milioni 4.79, lakini nafasi ya 13 ni Hamad Saad kutokea huko Misri ana milioni 4.9, lakini nafasi ya 12 ni mtaalamu kutokea Nigeria yanaitwa Burna Boy ana milioni 5.3, ana milioni 5.03. Yes bana, kutokea huko Nigeria. Nafasi ya 11 imekamatiwa na Rayvanny kutokea hapa Tanzania ana milioni 5.28. Vanny Boy all the way kutokea hapa 245 ameingia kwenye nafasi ya 11 katika zile A-list ya wasanii ambao wanaongoza kwa subscribers wengi kwenye mtandao wa YouTube. Lakini nafasi ya 10 ni Sharin ana milioni 5.58, huku nafasi ya tisa ikikamatiwa na Amr Diab yana milioni 6.5, lakini nafasi ya nane ni Baltien ana milioni 7.0 7.08, lakini nafasi ya saba imeshikiliwa na Zul Bahaul ana milioni 7.71, huku nafasi ya sita ni Hassani Shako kutokea huko ana milioni 8.54, huku nafasi ya tano ni Tema Hons yana milioni 8.7, huku nafasi ya nne ikishikiliwa na msanii kutokea Tanzania Diamond Platnumz yana milioni 9.47. Though Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye ukanda huu wa Afrika. Lakini nafasi ya tatu ni Soul King, wao wana milioni 10.7, huku nafasi ya Pili ikamatiwa na Saad Lamjarred yana milioni 15.4, na nafasi ya kwanza kwenye A list ya wasanii ambao au vigogo kutokea Afrika wanaongoza kwa subscribers, yeye nafasi ya kwanza Mohamed Ramadan ana milioni 15.7. So you can see hiyo ni A list ya wasanii kutokea Afrika ambao wana subscribers wengi, lakini kwa Tanzania wameingia watatu tu ni Diamond, Harmonize na Rayvanny. So kwa upande wa kike bado hakuna ambaye ameweza kuingia kwenye hiyo top chart ya wasanii ambao wana subscribers wengi kwa upande wa Afrika, maybe wangesogea zaidi mpaka 20.